Watoto wataishi kwangu, mahakama imeamuru watoto wanaishi kwangu. Ila kitu ambacho nimesikitika, yani sijui nini kimetokea. Lakini yeye kama yule mwenzangu, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaongea nao kama anaonga anafanyaje, yani kimeamlika kitu ambacho sikielewi. Na bado bado yani na kesi imeanza tena upya. Nimekata rufaa tuseme. Kwa sababu watoto wameamriwa ni kwangu mimi, watoto kwangu mimi, watoto wanne. Umenielewa? Watoto wanne wameamriwa kwangu mimi, na mimi na yeye tulivyokaa kwenye maisha yetu ya ndoa tumepata baraka za kupata riziki. Tumepata nyumba ambayo ndio nyumba ile ambayo ndio jua ikawa mnaiona ile, tukapata magari mawili. Gari moja nilikuwa nalo mimi, gari moja nilikuwa nalo yeye. Gari nilikuwa nikitembelea yule baba ananifuata anachomoa funguo. Yaani kama ananipokonya. Kwa hiyo nikawa nimeliweka tu sehemu kwa rafiki yangu sitembelee. Singine nakodi bajaji na nini. Tukawa tumepata, kuna sehemu alinunua viwanja kwa maeka huko wapi huko. Sasa si wapi. Umeona? Na kiwanja kingine Kigamboni. Kuna kampuni ambayo ilinipa ubalozi wa viwanja. Kwa hiyo nikawa nimemshawishi na yeye akakopa hicho kiwanja tukakilipa kidogo kidogo. Sasa nashangaa kule mahakamani wamesema kwamba nimeanza kuishi naye yule baba mimi na miaka 25. Sasa hivi mwaka Januari hii nafikisha miaka 40. Ina maana uhusiano wangu wote nilikuwa na yeye. Sasa yeye sikachezesha nini kwamba yani mwisho wa siku vile vitu vyote mahakama amesema baki navyo yeye na mimi anipe kwa mwezi 150,000. Watoto wanne. Nitaenda kukaa nao wapi watoto? Watakula nini watoto? Sababu wale watoto ukiwafikiria tu wenyewe, wale watoto kwa kula yao tu kwa siku haiwezi kuwa 5,000. Ina maana 150,000, maana mpige mahesabu labda 5,000 kwa siku. Watakula wapi wale watoto? Wataishije? Ukisema tu leo upike nyama unatumia 20,000. Sababu nyama za kilo 11,000, si ndio? Unatumia 20,000 kwa siku. 20,000 kwa siku utumie, piga mara mwezi. Umeona? Piga school bus, school bus kakata kulipa alipi. School bus kila mtoto shilingi 70,000. Watoto wale wanaosoma wote wako watatu. Haya. Piga mara mwaka. Nyumba ninayokaa maka sasa hivi nimehama kule Goba. Nakaa Mwananyamala. Nyumba kwa mfano 350,000. Ukika kodi pamoja na maji, umeme. Haya, kwa mwaka. Yaani mimi nina matumizi makubwa tofauti na kile ambacho kimeamuliwa mahakamani.
Na mahakama
Kwa hiyo mimi nikawa nimeongea na mwenyekiti wa chama cha waigizaji, akaniunganisha na katibu wa chama cha waigizaji, akaangalia ile hukumu iliyotolewa pale, ikaonekana haijatenda haki. Kwa hiyo kesi imerudi tena.
kata rufaa
Nimekata rufaa, na nikukata rufaa ni ile sehemu ya mgawanyo tu vitu inaonekana
kwa mali zibaki kwa mwanaume, lakini upewe 150,000 kila mwezi.
150,000 kila mwezi na watoto watatu. Na waleaje hao watoto wanne? Na waleaje hao watoto wanne? Yaani watoto wanne na walea vipi? Sijui unanielewa ndugu yangu. Kwa hiyo kuna chama cha waigizaji ambacho ameniunganisha na chama cha kinachosaidia wanawake, kipo Ilala pale, kinaitwa Taula. Kuna nikapewa pale wakili ambaye atanisaidia, ndio tumeanza kukata rufaa tarehe 28. Kesi yetu ndio inaanza kusomwa tena kwenye upande wa mgawanyo wa mali, inaonekana kuna figisu imefanyika.
Sawa. Lakini mbona naona kama yani baada ya kupata ile talaka ni kama yani kama umepata sherehe hivi, yani umechekelea, ni kama umefurahi sana, ni kwamba ulikuwa unaomba sana hiyo talaka itoke.
Nimefurahi kwa sababu niko huru na mambo yangu. Naweza kufanya kazi zangu vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Kwa sababu watu hata Mungu anataka tuachane kwa wema. Kwa hiyo kama mkiachana ikiwa kuna wema basi unamshukuru Mungu.
Unaona bwana, ile andiko linaonekana mama umesema mpaka Kigoma. Unataka ufanye mpaka shughuli ya talaka. Ilikuwa utani tu au una mpango kweli wa kufanya shughuli ya talaka?
Bwana utani tu.
Una mpango?
Ni utani tu. Ikitokea haya, lakini ni utani. Nataka kama nitakuwa na muda, maana niko busy busy kidogo na kazi.
Mtu anaweza kajiuliza hivi ndoa yako imekaa kwa muda gani mpaka kuvunjika hii 2025?
Nimekaa miaka 16.
Miaka 16.
Na ilianza kuvunjika rasmi 2024 mwishoni. Kwa hiyo rasmi rasmi kabisa ndio mwaka huu.
Miaka 16.
Miaka 16 tumekaa kwenye ndoa.
Na mlijaliwa kupata watoto wangapi?
Watoto wanne. Mtoto wa kwanza yuko anaingia form 2 sasa hivi. Mtoto wa pili anaingia darasa la 3, mwingine anaingia la kwanza na mwingine kadogo kabisa. Kana miaka 2 na nusu.
Wanasema hususan mkiwa wazazi, yani migongano inatokea kwenye familia, lakini mnajitahidi kusolve ili mradi kulinda pia familia. Kwa nini kwako imekuwa ngumu wewe na mwenzako kusameheana na kumaliza tofauti zenu?
Nimeona kwamba nimeshindwa. Na unaposhindwa bora useme nimeshindwa, kuliko ni uendelee kuforce yakakukuta mengi zaidi. Kwa hiyo Nimeshindwa na tumeshindwana kwa sababu ambazo tunazijua mimi na yeye. Kwa hiyo tumeshindwana na imetokea hivyo.
Baada ya lile andiko jana bwana, nimeona kuna comment watu wanasema kwamba Amina, inawezekana Amina kamdomo kamekuponza.
Ule mdomo mimi naigiza tu, lakini sio kwamba maisha halisi eti mpenzi wangu nimletee mdomo, hapana. Naigiza kwa sababu navaa sana husika kwenye uigizaji, kwa hiyo mtu anahisi kama ndio maisha yangu.
Wanasema inawezekana kamdomo.
Hata wasanii wenzetu wengi wakiigiza kama wachawi wanaitwa wachawi kwa sababu wanavaa husika. Lakini kiukweli sio kwamba labda nina kamdomo ka hivyo kwenye mapenzi ya kamdomo kanaishia nje ya geti. Nikifika ndani kwangu mimi ni mke mwema kabisa, ni msikivu na namsikiza mume wangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila kokote mtu akiongea kwamba yule mwanamke yuko hivyo, mtu ataamini kwa sababu ninavyovaa husika kwenye nikiigiza sini kwamba nina mdomo au namchamba mtu. Kwa hiyo anaamini kweli mtu kachambika. Kumbe ni yule husika tu, script nimeisoma na nimeitendea haki.
Hivi maisha ya ndoa yapoje kwa upande wako? Ni marahisi au magumu?
Yako mara tatu. Yana mwanzoni yanavyoanza, yana katikati, afu yana mwishoni. Ya, kwa hiyo mwanzoni yako kawaida, yani mazuri tu, katikati pia naye ananoga noga kidogo na kauchungu chungu mbali, ila mwishoni ndio ngumu kumeza. Ngumu kumeza, lakini ndio hivyo. Unapambana, unapambana, ukiona umeshindwa unatoka kama mimi.
Kupitia hayo, yule binti ambaye anatamani leo kesho aolewe, unamshauri nini kupitia ulilopitia
Namshauri apambane na awe makini. Yaani kwenye ndoa lazima uwe makini sana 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 sana. Na uwe makini kwenye vitu vingi, sio kitu kimoja. Yaani vitu vingi wabariki. Uole kwanza uwe na maisha yako umeshajipanga. Hata ikitokea mtu anakuoa kukute tayari una maisha yako umeshajipanga. Si unanielewa? Ikitokea chochote kile tayari upo umejipanga yani, anakuta umesimama. Nashauri mtu kama anasoma asome kwanza, amalize chuo, apate kazi. Ana kazi yake nzuri, mtu atakaje kumuoa yuko vizuri, yuko ana kazi yake nzuri.
ili aweze kujitegemea?
Of course, hiyo ndio inakuwa ndoa nzuri. Yeah.
Tayari wajitume kwanza.
Wajitume kwanza, wajitafute, wakishajipata, wakiolewa mtu atajua huyu yuko vizuri.
Kuna mtu anaweza akajiuliza kwamba umekuwa na mgogoro na mwenza wako mpaka mmeachana, umepata talaka, lakini kwa nini usingekaa kimya ukayaleta Instagram?
Nimeleta Instagram kwa sababu mimi ni msanii. Kwa hiyo kuna watu wengi wanajifunza kupitia mimi. Alafu mimi sitaki mtu aone kama huyu ni mke wa mtu. Yaani nataka Instagram yaonekane kwa sababu mtu ajue kabisa kwamba huyu saizi sio mke wa mtu tena na mambo yamekuishia hivyo. Sababu nilishasema kwamba nafuatilia posti za talaka na nimefuatilia, kwa hiyo season inaendelea pale ilipoishia kwamba nilifuatilia na nimeipata ndio hii hapa.
Bwana wanaya kwao nao hawaishii maneno. Maana jana wakasema sasa hii familia itakuwa ina shida gani? Maana Dulla ndo hivyo akiingia kwenye ndoa dada yake ndo hiyo tena, yani wanasema hii familia inaonekana ina shida, tatizo la ukoo.
Haina shida. Yaani wala sio tatizo la kuwa na familia yetu, haina shida yoyote. Ila ni familia nyingi ambazo zingine hazidumu kwenye ndoa, nyingine waga ziolewi kabisa, nyingine hawaowi sehemu fulani. Lakini kwa sababu sisi si watu ambao watu wanatujua, kwa hiyo rahisi mtu kufahamu mambo yetu, umeelewa? Na yapo public, kila mtu anajua. Kwa mfano jambo la Dulla mtu atajua, kagombana na mtu, mtu anajua. Kaposti, kajisikia kuposti hichi, mtu kachukua hii kweli huyu kachana mkeo hivyo. Kwa hiyo kaoa, watoto wamejua Dulla kaoa, kaacha Dulla kaacha. Na mimi nimeolewa, watu wameona kwenye mtandao kaolewa, nimeachika, imejulikana nimeachika. Kwa hiyo lazima watu watasema hivyo. Kwa hiyo kuachana ni jambo la kawaida. Yaani kuachana ni kawaida mno. Ndio maana hata Wakristo zamani walikuwa hawaachani kabisa. Lakini kwa sasa hivi unaona watu watauana. Kama mmeona mmeshindwana basi mahakama inatoa talaka, kila mtu anafanya maisha yake.
Na mengi sana bwana, mimi na wewe tukikutana ya kuzungumza hivi. Zaylissa akiachika kwa mzungu kule, wewe kama wifi yake upo tayari kumpokea kama Dulla anavyotamani kwenye moyo?
Kama yeye mwenyewe atamchukua mimi, yani mimi ni Dulla atakachotaka. Kama akisema huyu nampenda na mimi nitampenda. Akisema huyu simpende na mimi siwezi kuwa naye. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama Dulla anachotaka naye mwenyewe pia atanisikiza mimi Dulla. Hapa sasa hivi nimeachika, nitakayempata yoyote nitakwambia huyu ndo shemeji yako, wewe atamheshimu kama shemeji yake.
Kwenye moyo bwana ametuambia anatamani mzungu akiondoka tu anamrudia zaidi. Na wewe ni matamanio yako kama dada mtu
Anavyosema yeye. Mimi siwezi kumkataa kitu ambacho anapenda Dulla. Yaani yeye atakachokipenda mimi napenda hicho hicho. Atakachokataa mimi siwezi kuwa naye. Na mwenyewe Dulla mimi kwangu ni hivyo. Nitakachosema mimi huyu nampenda na yeye lazima atampenda. Atakayemkataa na mimi hivyo hivyo.
katika uhalisia wa wewe mwenyewe sasa.
Uhalisia
Zai leo kesho akirudi, yani yeye mwake mwake.
mimi sina tatizo, ila tatizo langu, yani shida yangu kubwa inaanzia kwa Dulla. Mimi naweza nikatamani lakini yeye hajapenda. Kwa hiyo ikitokea amependa, mimi fresh. Sina tabu.
Amina Dulla, mimi nafahamu kwamba nyie ni Waislamu, lakini ndoa yako wewe kwa tetesi nilizozipata ni kwamba ulifunga ndoa ya Kikristo.
Kajiuliza ilikuwaje?
Nilibadilisha dini lakini sio kwa sababu ya kuolewa. Kwa sababu ya maelewano yetu mimi na yeye. Tulikaa tukaelewana kwamba hapa bwana tufunge ndoa Kikristo, tusiwachanganye watoto. Kwa sababu tunatarajia kupata watoto wengi, kwa hiyo wasichanganyikiwe, wajue tukiamka asubuhi mama kanisani, baba kanisani. Kwa hiyo tulielewana hivyo. Kabadili. Ila nikaona kwa upande wa familia yangu, baba yangu japo kwa amefariki mbele ya haki, lakini hata huko aliko alikuwa hajapenda. Sababu babangu alikuwa mtu wa dini sana. Yaani Jacobo sasa hivi hata Dulla kama Singeli angeimba kabisa. Mama yangu mwenyewe anaswali swala zote, naona kaongeza na zake suna. Kwa hiyo familia yangu kwa kifupi, babangu mkubwa ambaye ndo alinilea hakupenda. Lakini mimi kwa sababu nilimpenda yule mwanaume na nilitaka tufanye maisha, nilikabadilisha dini, nikaolewa naye. Kwa hiyo ndio ilitokea hicho. Tumefunga ndoa kanisani.
Jina lako la Kikristo ulikuwa ukiitwa
Nilikuwa naitwa Anita.
Anita.
Lakini nilifunga ndoa jina hili la Amina. Mchungaji alisema mbona hata Amina linaingia. Kwa hiyo Amina kumbe linaingia kote kote.
Kwa miaka 16 uliokuwa kwenye ndoa ulishawahi kwenda kanisani?
Nilikuwa naenda sana tu. Nilikuwa naenda sana. Yaani nilikuwa naenda sana kwa sababu mimi toka nikiwa kwenye Ukristo nampenda Mungu. Kwa hiyo hata kama dini nyingine nimeingia nayo pia
Na ulivyokuwa kwenye Uislamu ulikuwa unampenda?
vibaya mno. Vibaya mno. Mimi nimeswali sana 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 sana. Na hata sasa hivi saa nyingine nakuwa busy na mambo yangu, labda nikiwa busy na kushoot. Lakini nikiwa hata free napiga sana hizi Ijumaa, Ijumaa siachagi. Ijumaa ile Ijumaa ya siku nzima yani. Kuanzia saa 7 ile Ijumaa yake saa 6 ile na swali, saa 10, 12 na swali. Sometimes unakuta mimi kama hivi sina kucha, sina nini hapa nimetoa na swali hiki muda. Kuna muda fulani na swali. Kwa sababu yani tuamini kwamba fujo zote hizi lakini mwisho wa siku sisi tutakufa. Yaani hiyo lazima. Lazima. Ila tu unaona mwenzako akifa ile wa karibu unaguswa, lakini tayari ni funzo kwako kwamba na wewe jiandae. Kwa pamoja na fujo zote hizi, sisi mwisho wa siku mwisho wetu tutakufa tu. Kwa hiyo lazima ujiandae kule unakoenda, unaendaje, kwa staili ipi? Yaani ni bora uamini Mungu yupo. Kuliko uamini kwamba hayupo usimwabudu, afu ndo kukutana na hizo adhabu sasa. Ule muda wa kuswali wewe unasema sasa hizi na swali, unakutana na lungu. Unapigwa lungu la kichwa, sasa muda huo nilikuwa na shuti. Simamisha kila kitu, fanya ibada yako. Ndio kwa pale pale yenyewe dukani kwangu nimeweka kimsala pale mwenyewe. Napiga zangu sala zangu pale.
Na unaswali kwa maana kuswali Kiislamu.
Na swali Kiislamu, mimi nimeshauri kwenye Uislamu.
Yaani umerudi kwenye Uislamu wakati uko kwenye ndoa bado au wakati mmeachana kwenye mgogoro ule wa kuachana?
Kwenye mgogoro kwa chana ndo nimerudi kwenye Uislamu rasmi. Lakini wakati niko kwenye ndoa, kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinanikuta nilikuwa nahisi yani kama nimepotea hivi. Lakini kama sijarudi rasmi. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimerudi rasmi kabisa. Mimi ni Muislamu, Waislamu wote wanipokee.
Kwa watu wajue kabisa kwamba kwa sasa hivi umerudi kwenye Uislamu.
Nimerudi kwenye Uislamu jamani, sije nikadondoka ghafla mkaniwekea misalaba kwenye kichwa. Nimerudi kwenye Uislamu, nikidondoka nipelekee msikitini, nivike sanda, nizikwe Kiislamu.
Watoto wako wanafuata imani ya baba yao wote?
Hapana. Walio wengi nao wanapenda Uislamu pia. Walio wengi pale wanapenda Uislamu kwa sababu baada ya kurudi ilibidi wengine waelezee kuhusu Uislamu. Kwa hiyo walio wengi wanaupenda. Wale ambao wakubwa hawauelewi kwa sababu hawakuishi. Umeona? Kwa hiyo wataelewa tu lakini. Ila mimi napenda wawe wengi kwenye Uislamu kwa sababu hata nikitokea sipo waniombe dua.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.